Sasa habari za saizi, natumaini mko salama. Sasa hapa naenda kuonyesha namna ambavyo ya unaenda kuhamisha USDT au coin yoyote kutoka kwenye exchange moja kwenda exchange nyingine. Sawa? Hapa nitakuonyesha kwa mfano Binance, si ndio? Hapa nipo kwenye exchange ya MEXC. Kwa hiyo unaenda hii sehemu ya deposit hapo, kama unaiona hii hapa deposit, utaigusa hiyo sehemu hapo moja kwa moja itakuleta ukurasa kama huu. Kisha kuleta ukurasa kama huu, kuna ukurasa namba 1 hapa on chain deposit, kuna P2P trading na hiyo ya tatu. Sasa sisi tunaenda kwenye hii ya kwanza, sawa, on chain deposit, sawa. Tutagusa hiyo. Baada ya kuigusa itafungua ukurasa kama huu hapa, itafungua ukurasa kama huu hapa, sawa. Hapa unaona hizi zote hizi ni coin, hizi zote ni sarafu hizi. Ni ziko nyingi kuanzia 1 A hadi Z. Kwa hiyo hapa tunaenda labda kuhamisha USDT. Ukikuta hapa haipo, ina maana ipo kwa mbali, itabidi hadi uanze kuscroll hadi uipate. Kwa hiyo ili usiende kuscroll, utaandika tu hapa USDT. Utakapoandika utaiclick kama hivyo. Sasa itakuletea hii sehemu hapa. Hii sehemu hapa unaenda kuchagua network, sawa, kwamba unataka uingize hizo dola kutumia network gani, sawa. Kuna BNB Smart Chain ambayo ni BEP20, kuna Tron ambayo ni TRC20 na hizo zingine zipo zinaendelea. Sawa. Kwa sisi tunachagua tunaleta dola za BNB Smart Chain. Kwa hiyo tutaenda kugusa hapa kwenye BNB Smart Chain ambayo ni hapa. Sawa. Kwa hiyo tutapagusa hapa. Yes, sasa twende tukacopy address. Tunaenda kucopy address ili tuende tuhamishe hizo dola kuzileta kwenye exchange ya MEXC. Kama unatumia simu mbili, aidha mfano labda exchange ya Binance au ya exchange nyingine, simu yenye hiyo exchange nyingine, una simu nyingine ambayo ina hiyo exchange, alafu unataka kuhamisha kwenye simu nyingine ambayo ina hii MEXC. Kwa hiyo utascan tu hapa, unaenda pale kwenye withdraw, utaletewa upande wa kupiga hiyo picha, utakuja uskani. Kama hakuna, ina maana utakuja hapa ucopy address. Sawa, address yenyewe ni hii hapa. Hii ndo address yenyewe. Sawa, hii ndo address. Yaani hii ni kama namba ya simu ya huyo mtu ambaye yani unaenda kumtumia, yani ya mpokeaji. Kwa hiyo ukikosea hapa hata nota, hata 1000 ukiifuta tu basi imekulamba. Kwa hiyo utakuwa makini sana na hii address. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye hii kipengele cha copy. Sawa? Tunakuja hapa tuna copy hapo. Tukisha copy hapa moja kwa moja unaona hapa chini umeshaletewa hiyo address umeicopy. Kwa ukisha copy unatoka hapa sasa unaenda kwenye exchange nyingine hiyo, mfano Binance. Sawa, mimi naenda kwenye Binance hapa. Sawa, nafungua Binance kama hivyo. Hapa tunakutolea mfano, huku kote nimehamisha mtaji upo kwenye MEXC kwa sasa. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja tukumbuke tunaenda kutoa pesa hapa kwenye Binance kuipeleka kule kwenye MEXC. Kumbuka tumesha copy address. Kwa hiyo tunakuja hapa Binance, utakuja hapa kwenye asset. Sijui kama umeona kwenye wallet hapa asset, unasema panaandikwa asset, asset, asset. Yeah. Asset hapa, sawa. Kwa tutagusa hapo kwenye asset moja kwa moja utaletewa ukurasa kama huu. Sasa ukishaletewa ukurasa kama huu, tunachotaka kwenda kufanya ni kufanya, tunaenda kutuma dola kutoka kwenye exchange hii ya nini ya Binance kwenda kwenye MEXC. Kumbuka ulisha copy address. Sawa, kwa tunakuja hapa kwenye send. Sawa, tunakuja kusend hapa. Unaona hii send hapa, send hapa. Unaweza kukuta send, unaweza kukuta withdraw. Kwa vyote vile tunakuja kusend hapa. Sawa. Tunapo send hapa, tunafungua ukurasa kama huu. Sasa tunaletewa hapa send on Binance ya users, on chain withdraw, on sell to TZS na P2P. Kwa hiyo sisi tunakuja, kumbuka ulicopy nini kule? Unataka kutuma kwenye nini? Kumbuka tulitumia address. Tulitumia address, si ndio? Kwa hiyo tunakuja on chain. Tunaona hapa on chain withdraw, si ndio? Hii hapa. No. On chain withdraw. Ah, Mungu wangu. On chain withdraw. Sawa? Yeah. Ah, no, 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 sio hapo. Sio hapo, ni hapa jamani. Hapa. Hii sehemu ya pili. Hii sehemu ya pili. Hii. Hii hapa. Sawa, hii sehemu ya pili, sio ya kwanza. Hii ya pili ambayo ina hicho kimshale. Imeandikwa on chain withdraw. Sawa? Kwa tunakuja kugusa hapa. Kumbuka tumesha copy address. Sawa? Sasa tunakuja kufanya nini? Tunakuja kuhamisha. Tunataka labda dola, si ndio? Ngoja, tunakuja hapa. Tunataka labda tunataka tuhamishe USDT. Hapa hamna USDT, kuna hii BNB ndio ipo. Kwa hiyo tunataka tuhamishe USDT.
Sawa. Kwa hiyo tutaenda tuandike USDT, kama itakuwepo na maana utaigusa hiyo USDT moja kwa moja itakuletea ukurasa kama huu. Sasa ukurasa kama huu, kumbuka kama unataka kwenda kuskani, unaona hapa, kama unataka kwenda, kama unaskani utagusa hii sehemu hapo, sawa. Lakini sisi hatuskani, tunaenda kutumia network. Sasa hapa kuna address, kuna network, kuna withdraw amount, sawa. Sasa address hapa ndo tunakuja kupaste ile address tuliyoicopy kule, sawa. Alafu hapa kwenye network, hiyo sehemu ya pili kwenye network tunakuja kuchagua tulicopy address ya network gani. Kumbuka kulikuwa na BNB Smart Chain, kulikuwa na Solana, sijui kulikuwa na nini. Sisi tulichagua BNB Smart Chain ambayo ni BEP20. Sawa, kumbuka yani kile ulichokikopi kule ndicho unatakiwa kwenda kukipaste. Sasa tulikopi hii BNB Smart Chain, sawa. Kwa na sisi tutakuja kugusa hapa hapa kwenye BNB Smart Chain. Kwa tukishaigusa moja kwa moja imeshakuja hapa. Sasa tunakuja kuweka amount. Hapa tunaenda kuweka dola ambazo tunataka tuweke. Kama tunataka kuhamisha zote tunakuja kwenye max tu hapa. Sawa? Ili mambo yasiwe mengi. Unakuja kwenye max hapa una paste. Kumbuka hapa iwe USDT, hapa iwe USDT kwa sababu ndio unaenda kuhamisha. Kama unataka kuhamisha coin nyingine, hakikisha kule napo kwenye hiyo exchange ambapo unataka kuhamishia napo kuna nini? Umecopy address ya hiyo coin husika. Kwa sababu sisi tumecopy USDT, kwa hapa lazima iwe USDT. Kwa kama tunaandika tutaandika, kama tunataka kuhamisha zote tuna max. Sasa labda tuandike labda 10. Sawa, labda tuandike 10. Kwa tukishaandika hapa hapa, tukishaandika dola 10. Sawa? Kwa kama zipo tunakuja kufanya nini? Tunakuja ku withdraw. Sawa eh? Tunakuja ku withdraw hapa, hapa tuna withdraw. Si unaona hapa? Tuna withdraw hapa kwa tap. Unaona eh? Tunakuja tu kutap hapa tuna withdraw. Kwa tukisha withdraw kama ipo moja kwa moja itaanza kuload. Kama utaitoa sehemu ya confirm, uta confirm. Kama umeweka password, utaweka password zako, utafanya kila kitu itakachokuhitaji. Mwisho wa siku tayari unaenda kusubiria sasa coin zako kuingia kwenye exchange ambayo umeweza kufanya nini, kuhamishia hizo coin zako. Nadhani hadi hapa nitakuwa nimeeleka vizuri namna ya kuhamisha coin kutoka kwenye wallet moja kwenda kutoka kwenye exchange moja kwenda kwenye exchange nyingine. Vivyo hivyo hata kama unataka kununua dola kwa mtu mwingine, kwa sababu kuna mawakala ambao wapo nje ya exchange, pia tunatumia njia hiyo hiyo. Una copy address, unaenda kumtumia address hiyo. Zingatia network ambayo ya address ulio copy, zingatia coin na yeye unamwambia umecopy address ya network gani. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kama hujanielewa, ruksa, unaweza ukauliza ni wapi hujaelewa.